Za ndoto. Hizi wiki zote ni za ndoto kwenye redio mkifuatilia. Alafu baadaye kwenye ndoto tutakuwa tunafunuliwa majina ya watu. Roho wa Mungu akishuka anatuambia kuna fulani ana ndoto hii na fulani ana ndoto hii. Alafu hatujuani kabisa. Mwingine yuko Tabora hatufahamiani, lakini tutamwambia kuna ndoto fulani umeota. Na ataprove kwenye redio kwamba ni kweli kabisa. Kwa sababu Mungu yuko kazini. Zamani tulikuwa tukienda mganga anakuambia umelala njaa. Tunashangaa amejuaje? Kumbe ni yale mapepo ya utambuzi. Sasa tukiwa kwenye nafasi ya Mungu, ile tunaita ni karama ya neno la maarifa. Yaani Mungu anasema na wewe direct, alafu una mention mtu bila kumjua sura wala kunini. Unasema naye. Alafu ye mwenyewe anasikia mpaka anatafuta kama kuna mtu mwingine labda yuko naye pale amekwambia labda kwenye redio wakati sivyo. Yaani ni Mungu anatembea kwenye nafsi na anazungumza na maisha ya watu. Kwa ni kipindi muhimu sana hiki ambacho ukisikia tu ishi ya ndoto, hata kama haikuhusu njoo. Na pengine na wewe una zingine ambazo hazifanani na zile, lakini za kwako zinaweza zikawa zimebeba heshima yako ambayo haijatokea. Kwa sababu ndoto ni nusu ya taarifa. Na unavyoweza kufikiri kwamba nitakaa miaka 80, hiyo nayo ni ndoto kwa sababu ni maono. Na tunavyojua mtu akiwa na maono makubwa hafi mapema, kwa sababu anajua namna ya kuyapalilia maono, namna ya kuyatunza, namna ya kutembea nayo. Umenielewa vizuri? Yeah, yani ukishajua una vision, unataka uwe kiongozi wa familia, kuna vitu vya kijingajinga unaachana navyo ili uje ukave kwenye ile nini? Well chance. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama mfano umezaliwa wewe ni wanne, alafu unaona ndugu zako wote waliokutangulia hawajatoa majibu kwenye familia, mwingine mlevi, mwingine mvuta bangi, mwingine hivi na hivi, wewe unajipa uzaliwa wa nini? Wa kwanza, kwa sababu ya vision. Nilivyogundua mimi ni first born wa familia, nikawa natafuta maisha yatakayoniwakilisha niwe wa kwanza. Bwana asifiwe. Mnielewe sana hapa. Yaani nilivyoona mimi ni mzaliwa wa kwanza, yani mimi ndio mzaliwa niliyechukua nguvu ya ujana wa baba, nikachukua nguvu ya uzaliwa wa mama, ujana wa binti wa mama, alafu mimi ndo nikatoka kama first born. Sasa nilikuwa sielewi, lakini nilipomwamini Mungu kuwa Bwana na Mwokozi Yesu huyu, nikaanza kudai haki za mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Ndio maana nataka niwatie nini? Wivu. Yaani kwa Yesu panalipa. Hauna irizi, hautumii dawa za kienyeji, nguvu za giza, alafu haufanyi magendo, lakini neno la Mungu unavyolihubiri kwa ufasaha kwa watu linakupa heshima na Mungu anakuinulia watu wanaofanya vitu vikubwa. Ndio maana wewe ambaye unaendaenda kwa waganga, unaenda kuandikiwa makombe, unazidi kujichafua tu. Yesu alimaliza ile miaka 2000 iliyopita msalabani. Akamaliza. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiona mtu amemwamini Yesu, alafu awe ni Yesu wa kweli, alafu Yesu anayebariki kutunza afya, anayeweka na uchumi kwenye maisha ya kila mtu. Wewe usimwamini Yesu ambaye ukifa tu utaenda mbinguni. Peke yake haifai, kwa sababu dunia ina mahitaji. Inatakiwa ulipe pango la nyumba hivyo na vile. Kwa hiyo usiende kuhengojiwa. Alisema Kasembo, kuhengojiwa, sisi Wasukuma kuhengura, kuhengojiwa, yani ni kuhamishwa kwenye mji wako unaopolewa na limama lenye hela ndo linakuweka kwake. Unaacha familia, wewe unaamka umenyosha kiatu tu, lakini umehengojiwa. Unachomekea, lakini unaishi kwenye nguvu ya lidada fulani. Ndio hao tunawaita huku town mamalio, wako Sinza, anaamka amebrush lakini anatunzwa na limama fulani. Dirisha viwa hata mme ndo linakuwa. Yaani ohengojiwa kwa. Ohengojiwa kwa. Linakuwa limekuhengoja. Yaani unakuta kama na mtanashati akiwa hapa fire fire, kumbe hana ramani, alafu anakuja anakutana na limama lina maduka Kariakoo lishafiwa mme. Alafu na lenyewe linatafuta kijana wa kulipa harakati mwilini. Ndo anakwenda huyu anazama. Mtaongea muongeavyo. Yeye akitoka amebrush kiatu, amechomekea chai nzito, kishagonga anaingia mtaani. Hana kazi. Ile sasa haiwezi kukupa heshima. Maana yake unakuwa umehengojiwa. Sema amen. Unakuwa umefanyaje? Umehengojiwa. Yaani umeopolewa.
Umevushwa. Lugha nyepesi nyepesi, umevushwa. Bwana asifiwe. Sasa ndio ikawa inaniumiza, lakini saa hii Mungu ametuheshimisha, tunaona vitu vinaenda tu na tunamshukuru Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niangalie kitu fulani tushiriki kujaza pale alipokomea Bishop Magdalena. Nataka tujazie pale, na nitasoma eneo tu fulani, lakini nataka ujue kwamba hapa tunapopishana pishana kuna mafundi wa dawa, na ndio itakuwa somo langu. Tunapopishana pishana kwenye hizi harakati, ukapita na baiskeli, ukapita na gari, ukapita kwa mguu, amepigana vikumbo Kariakoo, kuna mmoja kati yetu anaitwa fundi wa dawa. Fundi wa nini? Wa dawa. Sasa huko mbele ndio utaelewa fundi wa nini? Wa dawa. Na mwingine unaweza ukawa unalala naye kitanda kimoja, ni geto, wote ni washikaji, lakini mmoja akawa ni fundi wa nini? Wa dawa. Mwingine katika wazazi wawili, baba mama, alafu mmoja akawa fundi wa nini? Wa dawa. Alafu mwingine mnaweza mkawa ni marafiki tu, mlikutana, alafu kwenye mahusiano mkapatana kwamba mtaoana, alafu hapo katikati ndoto zenu za kuoana zikachelewa chelewa sana, anakuambia bado hali mbaya, bado hivi, hamfiki kwenye maamuzi. Kumbe mmoja ni fundi wa nini? Wa dawa. Mchungaji kiongozi amenielewa. Bwana asifiwe sana. Asa nataka uwe mbali na mafundi wa nini? Wa dawa. Kama unalima shamba alafu akaja kukusaidia akasema nataka leo nije tushiriki kwako. Sisi kule Usukumani huwa tuna mashamba ambayo tunachukua vijana wanaingia kwenye shamba la mtu, wanaandaliwa tu chakula, wanaalikana, yani mnaenda mnapiga shamba vijana kama 8, 10, 12, nategemea kundi la idadi gani, ni heka 2, wanazivagaa siku hii, hawalipwi. Watashiriki ule uji utakao kuja asubuhi na miogo na viazi na nini, mnapiga kazi mpaka saa 7 saa 8 wamemaliza, wanarudi. Siku nyingine kuna kilimo kwa mtu mwingine, inakuwa ni cheni. Yaani nyinyi hamkodi trekta wala mfanyi nini, ila mnakuwa mna timu ya kusaidizana. Mpaka kwenye mavuno ni hivyo hivyo, kupalilia ni hivyo hivyo. Yaani ni makundi ambayo yanapiga kazi kwa ushirikiano kule Usukumani, sijui kwenye makabila mengine. Kwa hiyo inapofika msimu tu wanatoka wenye nguvu, wanatoka wanasema leo ni kwa fulani, na watu wanakuwa na bidii. Achana na hii habari ya huku town, watu hata kufanya kakazi fulani, hata kakiroka kanisa mpaka muitane mualikane, mwingine atoe sababu asingizie. Kule ni discipline. Wakivagaa shamba la eka 5, yani wakiambizana kwamba sasa tunaenda kubona, yani kutifua. Hata lisipoisha siku hiyo wanalilazia kiporo, wanakwenda kumalizia siku mpaka eka 5 ziishi. Ukiwaita wakati wa kupalilia, yani wewe unaandaa tu kwamba ile asubuhi wamechoka break nini, wanapo break mapumziko watatumia nini. Sasa ile ndio wewe unaandaa tu lishe inayowahusu wao. Bwana asifiwe sana. Sasa imetokea mko wawili, shamba la kwako, kaja mwingine msaidizi, mmepatana, msapotiane. Ikiwa yeye ni fundi wa dawa, mkilima tu hamvuni. Mmeshiriki biashara, ulikuwa umefika level fulani. Ikiwa tu mmoja wenu ni fundi wa dawa, biashara haitainuka. Nimesikia tu niseme hiki kitu kwa sababu huwa nina vitu adimu, na hivi adimu ni kwa watoto waliokomaa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kitu ambacho nilichokuwa nataka kusema kilitoka katika ufalme ule wa Asa. Amen. Kulikuwa kuna prophet mmoja kama mimi hapa anaitwa Azaria, alafu yeye alikuwa ni mwana wa jamaa mmoja, mzee mmoja, mtu mzima anaitwa Odedi. Asa yule Odedi alimzaa kijana wake firstborn, alafu yule kijana akapata karama ya kinabii. Alafu kwenye taifa lao kulikuwa kuna mtu pale anaitwa nani? Asa. Ndo aliyekuwa chifu, yani yule ndo Samia. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati harakati zinaendelea, kuna mambo yalikuja yakawa sio mazuri katika utaifa ule.
Sasa wakati mambo sio mazuri, yule aliyekuwa amepewa karama ya kinabii alikwenda kuzungumza. Akasema muondoko wa taifa hautawaimarisha watu, hautafanya watu wawe na afya, hautafanya watu wawe na hofu ya Mungu, kwa sababu kuna machanganyo. Akafikisha ujumbe wake kwa kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi akalichukua, alikuwa kama ana hofu kidogo. Alipolisikia akajua, kwa tunavyoenenda kweli huu ni unabii. Akageuza utaratibu, akapanga mfumo tena wa taifa, katiba akaichengua chengua, akaielekeza mfumo mwingine, wakaweka ndani na mfumo wa ibada. Alafu sasa nabii akawasakama, akawaambia, kwa kuwa sasa mmeingia kwenye mfumo, mtafuteni Mungu kwa bidii na yeye ataonekana kwenu. Mpe Bwana makofi na kwa bidii. Sijui mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Hii ichukue isiwe taifa, iwe familia, mji wako. Kama mke wako na watoto hawana hofu ya Mungu ndani, we baba ukija kuanza kukaa chini kwa tezi dume, au watauza mpaka simu yako, kwa sababu hujawajenga kwenye nini? Kwenye hofu. Kitu chochote kinahitaji hofu ya Mungu. Kitu chochote, iwe mji, familia yenu mko wengi pengine, au mko wachache tu, mmesambaa, yuko kule yuko kule, basi we mmoja jitoe kumkamata Mungu au anajaribu kutembea kwenye familia, aokoe roho za watu. Kuna wakati mtakutana kwenye misiba, alafu mnakuwa mnakutana mara kwa mara, mwaka huu huyu, mwaka ule yule, mwaka ule, na we uko pale na ulishamjua Mungu, lakini hauwajengi wenzio kuwa na hofu. Bwana asifiwe sana. Yaani ni lazima sisi tunapookolewa tumevikwa uzaliwa wa nini? Wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Sasa ile story ilivyoenda, lile taifa likaanza kukaa kwenye mikao nini? Mizuri. Mungu akaanza kuitembelea familia moja baada ya nyingine, kunapopungua vitu anafanya, kunapotokea mambo fulani, akafurahi kwamba hata ule mfumo sasa wa Asa ambaye ni kiongozi unaanza kwenda vizuri. Sasa maandiko yanasema mbele huko tena Asa akajichanganya. Asa alipojichanganya, alijichanganya akiwa kwenye mamlaka, amekaa miaka 39. Miaka ile 39 anatawala. Sio hii 10 ya huku, 39. Ule mwaka wa 39, katika maonyo ya nabii yaliyozungumzwa miaka ya nyuma, alikuwa ameyakiuka. Sasa nabii hakutokea tena kwa sababu alishazungumza, ikabaki kazi ya Asa na Mungu. Nabii alishazungumza na akatoa direction. Asa mengine haya yaliyoendelea ilikuwa inawahusu Asa na nani? Na Mungu, kwa sababu anaongoza nchi. Kilichotokea ni nini? Maandiko yanasema kwenye mwaka wa 39 Asa akapata ugonjwa wa miguu. Alipopata ule ugonjwa wa miguu, yeye akahangaika. Hakukumbuka kwamba ana mission na Mungu iliyoletwa kwake na nabii, akakimbia kwa waganga wa kienyeji. Mwaka wa 40 waganga hawajaiponya miguu, bado inauma. Mwaka mzima. Mwaka wa 41 bado miguu imechachamaa, sasa inagusa roho. Biblia inasema Asa akalala. Alipokuwa amelala ndio kaenda mafundi sasa wa dawa. Wakaenda mafundi wa dawa. Amnielewi? Hebu mpe Bwana makofi hata kiasi tu. Wakaenda mafundi wa nini? Wa dawa. Wamehangaika naye haponi, wamepambana haponi, alafu siku amekufa hawakujificha kwamba tumeshindwa, ni aibu. Wakaenda kwenye nini? Maisha yake ya kaburi, mwili ule, wakachonga jeneza fulani la kiasili, wakidhani Asa ataibuka mule. Mafundi wa dawa wakachukua madawa yao mengi mengi, wanataka wajionyeshe kwamba wanaweza kufufua. Wakachukua mpaka manukato, perfume, walikuwa ni mafundi wa nini? Wa dawa. Wakanyunyizia pale, bado Asa hakuinuka. Maandiko yanasema Akazikwa kwenye yale makaburi ya baba zake. Na alizikiwa wapi? Kwenye mji wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Akazikiwa kwenye mji wa nani? Wa Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna nini nataka kusema na church? Nataka kusema na church kwa ajili ya kumwamini Kristo peke yake. Vitu vingi, iwe ni uchumi, vitu vingi iwe ni afya, iwe ni mahusiano, iwe ni kazi, iwe ni biashara, inaweza ikashindikana kwa waganga, kote kukashindikana, lakini ukija kwa Yesu kukainuka jambo jipya likaheshimisha maisha yako. Mpe Bwana makofi tena. Haleluya. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba Yesu anazungumzwa akiwa marehemu. Yesu anazungumzwa tu, anatokea, anafanya jambo. Humuoni kwa mwili, lakini unamuona kwenye tukio lako. Ya hii ndio imechanganya watu wa dini. Watu wa dini wanafikiri tunasema tumemuona Yesu, tumemuona ibada ya leo, tumemuona Yesu. Wanacheka, wanasema ni wajinga hawa. Yesu amekufa miaka 2000 haonekani. Sisi tunayemuona ni nguvu alizozibeba. Sema amen. Ukianza kumtazama Yesu kwenye nguvu zake, biashara yako itakuwa. Ukianza kumwangalia Yesu kwenye uchumi, kwenye afya, afya yako itaimarika. Ukianza kumuona Yesu kwenye kazi, nakwambia kazi yako itakuwa na mshahara mkubwa. Ukimuona Yesu kwenye shamba, nakwambia utavuna mavuno ya kutisha. Lazima umuone Yesu kwenye nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wimbo mmoja ulikuwa unanibariki. Unasema hivi, aliyenifia yu hai leo. Huyu aliyetunga wimbo huu miaka hiyo mimi simjui. Lakini siku alipogundua kitu chake kilichoshindikana, alikwenda sehemu, alikuwa na mtoto wake amembeba, wanafika kwenye shughuli fulani hivi, na alitoka naye kama out. Wakati anafika kwenye lile tukio, I mean kwenye ile kazi, anamshusha mtoto wake hivi, akashangaa mtoto ni mzito, amekuwa kama mzigo. Wakati anahangaika, anamfungua fungua hivi, akaona mtoto anadondoka pembeni mwa chombo chao cha usafiri. Akainama pale, alipomshika akaona nzi wanakimbia mdomoni, wanakimbia puani. Alikuwa mzima. Yule akawaza, akasema nini hiki? Nimembeba kwa furaha, nimemchukua tukaongea, twende nikubebe tuelekee sehemu, usikae tu nyumbani, leo napenda nitoke na wewe. Tukakubaliana. Na njiani akasema, baba unanipenda, inakuwaje saa hii tunafika eneo mtoto wangu amekata roho? Akasema nini kimemuua? Hata hajatikisika, hata hajahangaika kusema sasa atikise miguu nimuone kwamba kuna shida imetokea. Tunafika sehemu niliyofurahi twende naye, namshusha mtoto amekufa. Sema amen. Sema amen. Anasema namshusha tu mtoto wangu, amefanyaje? Amekufa. Hajaumwa, hajapigwa, hajadondoka, hajanyongwa, lakini roho imeuacha mwili. Yule alikuwa kwenye wakati mgumu. Ghafla anaangalia pembeni, akamuona mama mmoja ana shughuli zake tu pale, akamuita, akamshirikisha. Wakati anamueleza, yule mama akasikitika, akapiga nduru, mtoto amekufa. Umemfanyaje? Akasema mimi sijamfanya chochote. Yaani ni mtoto wangu. Ni mtoto wako, wakuzaa kabisa, ndio. Nini kimetokea? Akasema sielewi. Jasho linamtoka, akili sio yake tena. Akimtazama waliyezungumza naye dakika 15 zilizopita, sio yeye tena. Maandiko angekuwa anayajua, angejua nafasi ya Mungu na adui. Lakini kwa sababu hakuwa analijua neno wala andiko, alishika mikono yake kichwani, Akaanza kupiga ukunga, mwanaume baba mzima. Alafu ghafla kuna kijana mmoja alikuwa anapita pita, anaspika kama zile za panya, zile za kuuzia dawa za panya. Anaongea habari za Yesu Kristo na dunia ilivyo mbaya, wanadamu walivyobadilika kama wanyama. Kijana yule hakuwa mchungaji, lakini alikuwa ni yule anayetoka anapenda tu azungumze habari za ufalme wa Mungu. Kijana akapita, yule mama akamuita kijana, akamwambia njoo utusaidie, huyu mtoto tumbebe, tumweke sehemu fulani, tuite watu. Bahati nzuri wakatokea watu wawili, watatu, wanne wakatokea pale. Kijana yule akamuuliza, nani ambaye ni mzazi wa huyu mtoto? Akasema ndio huyu. Ndio huyu baba. Akasema ndio mimi. Imekuwaje? Kila wakimuuliza watu anachoka, yani maumivu, tension alionayo, stress, anashindwa kutoa statement. Kijana akamwambia, sikiliza, naomba wewe na mimi tunie mamoja. Kwanza umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hili jambo litakuwa la kawaida. Ni kweli unaweza kuona umempoteza huyu, lakini Mungu akakuletea wengine. Kijana mdogo akamwambia, inua mikono yako. Baba akasikia mikono haina nguvu, akamwambia okay, toba ni kinywa chako kikipokea ninayoyasema. Kijana akamwambia, sema Bwana Yesu. Akasema Bwana Yesu. Akamwambia, sema ya kwamba futa jina langu. Akasema nafuta jina langu, futa jina langu. Akamwambia kwenye kitabu cha hukumu. Yule akafuatishia, akamwambia andika leo jina langu. Akasema andika leo jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Tangu leo ninakiri kuacha dhambi. Akakiri maneno yote, akasema ninakuwa mpya na kila jambo linakuwa jipya kwenye maisha yangu. Akamwambia sasa umesamehewa dhambi zako zote. Hata huyu adui aliyeingia kwa huyu mtoto anaanza kuwa na mashaka. Akamwambia twende tupige magoti. Waliposhika yule mtoto alishaanza kutoa harufu kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Walivyokuwa wamepiga magoti pale, kijana akaomba akasema, huu sio msiba, mimi ninaona hili lilikuwa ni jaribu la kuitafuta hii ni roho, na huyu baba amekukubali uwe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake.
Hallelujah.
Wakati wanaongea vile, ghafla kukatokea kama joto, mtoto jasho likaanza kumtoka.
Ndio.
Alivyoanza kutoa jasho, wakaona kama anatikisa kichwa, wengine wakaruka wakakaa mbali.
Ndio. Hallelujah.
Yule kijana mdogo akamshika kichwa, akaendelea kuimba pambio. Ndio sasa yule baba akajua kumbe Yesu yu hai, kumbe huyu jamaa dunia haijamuondoka.
Ah, come on. Hallelujah, hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Akaimba wimbo anasema, aliyenifia yu hai leo, aliyenifia mimi yu hai leo, aliyenifia, aliyenifia yu hai leo,
Ya yu hai leo,
aliyenifia,
aliyenifia,
aliyenifia
aliyenifia,
yu hai leo,
yu hai leo, aliyenifia,
aliyenifia yu hai leo, yu hai, aliyenifia
yu hai leo, aliyenifia,
yu hai leo,
yu hai leo, aliyenifia,
aliyenifia yu hai leo.
yu hai leo.
Anamuona mtoto anatembea, anamuona mtoto anatembea, anamuona mtoto anatembea, aliyekuwa hali ya kuzikwa ameshatoa na harufu. Baba yule akasema, aliyenifia yu hai leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuinua mikono tuimbe tena kawimbo haka. Wacha nianze nao hivi. Aliyenifia yu hai leo, aliyenifia mimi yu hai leo, aliyenifia
Aliyenifia
yu hai leo,
yu hai leo,
aliyenifia ya Hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo, aliyenifia.
aliyenifia yu hai leo,
Yu hai leo.
aliyenifia mimi yu hai leo, aliyenifia Baba
Rama yeketebosa.
yu hai leo, aliyenifia
Aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo, aliyenifia.
aliyenifia yu hai leo,
Yu hai leo, aliyenifia.
aliyenifia yu hai leo,
Yu hai leo, aliyenifia.
aliyenifia yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo, aliyenifia.
aliyenifia yu hai leo,
Yu hai leo, aliyenifia.
aliyenifia yu hai leo.
Yu hai leo.
Somebody lift your hand, lift your hand. A lot of glory here.
Ribobobos.
A lot of glory here. Inua tu mikono yako.
Yabobobos.
Kuna utukufu wa Mungu hapa.
Yes.
Inawezekana kuna jambo lako limekufa.
Yes.
Inawezekana kuna kazi yako imekufa.
Yes.
Inawezekana kuna biashara imekufa. A lot of glory here. Ninasema uko utukufu wa Mungu hapa.
Yabobobobos.
Utukufu uliotukuka. Kuna jambo jipya. Kuna mambo mapya Mungu atayazalisha kwa hatua hii. Uliota ndoto hukujua. Pengine uliota ndoto ukaona ni mbaya, lakini leo Bwana anakusudi na wewe. Ndio maana umefika kwenye madhabahu hii. Kama kuna jambo limekufa, ni mahusiano yamekufa, ni ndoa imekufa, ni kazi imekufa, ni biashara imekufa, ninayo habari njema mchana huu wa leo.
Yes, Lord.
Bwana anaenda kufanya jambo jipya.
Ribos.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Hata wale waliokuona hufai, nimewapa mfano wangu mwenyewe. Ilikuwa inafika wakati ninaonekana sina thamani, lakini Bwana amefanya mambo makubwa. Leo tunathaminiwa na waliotudharau. Ninaona wakati unakuja ambao Mungu atayabadilisha maisha yako. Haijalishi umejeruhiwa, watoto wako wameonekana hawafai, kila unapotoa maelekezo hawakuelewi, na wengine wanainuka kuwa maadui.
Yabobobobos. Sakaraba.
Ninasema leo hii yutamuona Jehova aliyetufia yu hai leo. Alipoona mtoto anadondoka, alijua tumaini lake limeisha. Lakini kumbe kijana mdogo aliyekuwa mwinjilisti kwenye kanisa, hata kanisa halijulikani, lakini alipomuona analia, ni baba mzima ameweka mikono kichwani, anapiga ukunga, akasema hapana, inawezekana wewe ndio unayetafutwa. Hicho kilichokufa, hicho kilichoharibika, inawezekana pengine wewe ndio ulikuwa unatafutwa ufike kwenye madhabahu hii. Mungu ainue uchumi, Mungu ainue afya, Mungu ainue kazi. Inawezekana hiyo ndoa iliyokuwa imeharibika, Mungu alikuwa anakutafuta ufike kwenye madhabahu hii. Hayo mahusiano yaliyokufa, inua tu mikono yako. Nataka nimbariki kijana huyu, amenifanyia kazi nzuri. Inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako. Aliyenifia yu hai leo, Aliyenifia mimi yu hai leo, aliyenifia
Aliyenifia
yu hai leo,
yu hai leo, aliyenifia
aliyenifia yu hai leo,
yu hai leo, aliyenifia
aliyenifia yu hai leo,
yu hai leo, aliyenifia
aliyenifia yu hai leo.
yu hai leo.
Alipoona mtoto amekufa, alijua tumaini haliko hai.
Yes.
Watu hawajui Yesu anaishi. Asante Praise, naomba uketi kidogo. Nataka nikusomee tu mistari michache ya baraka. Sema amen. Sema amen. Mpe jirani yako mkono, mwambie mtume yuko kazini. Mwambie mtume yuko kazini. Na lazima kitaeleweka. Mtume yuko wapi? Kazini. Mimi sio mchungaji wapendwa. Mimi ni mtume. Sema amen. Mungu amenipa neema ya kusababisha kitu kutokea kilichoshindikana. Biblia inasema kwenye kitabu fulani hivi, natazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho. Angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu, na katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake ugonjwa wake ukazidi sana. Lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali wanga. Asa akalala na baba zake na babaze, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe aliyojichimbia katika mji wa Daudi. Wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato na kila namna ya machanganyiko ya hao mafundi wa dawa. Wakamfukiza mafukizo makuu sana. Nyakati wa pili 15 16, Nyakati wa pili 16 mstari ule wa 11. Utanukuu hapo alafu wote itafuta story kivyako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachotaka kusema ni nini? Huku tuna watu tunaishi nao majumbani, kwenye familia, makanisani, lakini unakuta ni mtu ana nia ngapi? Mbili. Anajaribu huku, anajaribu. Nilikuwa najaribu kuwaza wakati wa kuzaliwa kwake, niliwaambia siku moja Biblia inasema Yesu alipandishwa na roho nyikani ili akajaribiwe. Ili akajaribiwe Yesu mwenyewe. Yaani kwenye hali yake ya mwili alipandishwa, hakwenda mwenyewe. Hakuna mtu anayetaka jaribu limvae. Wengi anajikutaga tu yuko kwenye pressure, yuko kwenye sukari, yuko kwenye kansa, yuko kwenye operation. Yaani wengi. Sasa maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4, anasema Yesu alipandishwa nyikani ili ajaribiwe. Sasa watu huwa wanasahau kama kwenda kwake nyikani ilikuwa ni kwenda kujaribiwa. Alafu Biblia inasema siku ya kwanza akawa hapo anasubiri kujaribiwa, ya pili, ya tatu, ya nne hamuoni mjaribu, ya tano, siku ya 40 akasikia njaa, mwili ukalegea. Siku ya njaa ndo akasikia, yani ile siku ya njaa mwili umechoka, anasema sasa hata nitawezaje kurudi tena kule, maana sina usafiri, alafu huku niko nyikani. Unajua nyikani ni jangwa, mahali upati maji wala chakula, ndo nyikani kwa lugha ya Kibiblia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata wewe hali unayoipitia umewekwa nyikani ili ujaribiwe.
Mnaniangalia kwa huruma, hamnielewi tatizo lenu. Unaweza ukakuta hapo unapopitia umedharaulika, umekimbiwa, umeachwa, ni kwa sababu unajaribiwa. Bila jaribu tusingeonana na mimi hapa. Na mimi namshukuru Mungu kwa jaribu lako. Sasa kwa taarifa. Akapandishwa nyikani ili ajaribiwe. Akajaribiwa siku ya 40. Unajua jaribu lilikujaje? Lilianzia kwenye njaa alionayo. Wewe unaweza ukasema, yani dada mzuri hivi ameondoka na aka kajamaa, miguu iko upande kama kameliwa funza. Ilikuwa ni siku ya kujaribiwa. Yaani ukimuona yule dada alivyo mzuri, alafu kaliko muoa, yani ni kafupi sana, kakijishika kiuno utafikiri kombe la dunia. Yaani ndio amekubali kuolewa na aka, kalimpandia siku ya jaribu. Siku ya jaribu unaweza ukalishwa kitu ambacho hukuwahi kutaka kula. Msije mkafanya mchezo. Mimi nakueleza kabisa, wakati kipindi kile nimepata ile shida ya kiafya, watu wengi mpaka maaposto wakasema, huyo si ndo mtume alikuwa anafanya hivi, na shuhuda zake akafufua na mtu wapi na wapi. Sasa imekuwaje mtume mmoja hivi? Na kweli nilikuwa na siku zaidi ya 30 nabebwa chooni, nabebwa wapi, eti miguu. Mazoezi yote niliyoishi nikifanya, network imekata. Lakini anakumbuka mke wangu, nilimwambia nafia madhabahuni, sitaenda popote. Ndugu yangu mmoja akasema kuna dawa nzuri sana. Kuna mtu mmoja huku mtaalamu amesaidia watu wenye tatizo kama hilo. Nilimwambia stop. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Sikumuona mganga wa kienyeji kwenye shida ya Ayubu. Huyo ndo aliugua kuliko wagonjwa wote duniani. Biblia haisemi, inawasema marafiki tu waliokwenda kumtaabisha kwa maneno. Walikuwa wanajaribu kumconvince kwamba wewe sikiliza, wewe umemwamini Mungu sana siku zote, mbona imekuwa hivi? Twende huku kuna mtu nani. Ayubu akasema maneno haya ni maneno ya wataabishaji. Anasema niwe katika mwili au katika roho nitamuona Mungu. Sema haleluya. Hata watumishi wanaojichanganya, anataka watu wengi kwa kushika vitu vya ajabu. Mimi nimeanza kuzungumza na Mungu awaondoe mapema, kwa sababu waumini hawataelewa Mungu wa kweli yuko wapi. Mtu tatizo linampeleka popote, tatizo linampeleka popote. Na huyu ana Yesu, anatusema Yesu na ana Biblia na anapiga fire na wana staili zote. Hakuna lugha inayotofautiana kwamba itakupa mashaka kwamba hapa hamna Mungu. Hakuna lugha, zote zimenyoka. Tena unaweza ukakuta wenyewe wana lugha nzuri kuliko hizi ninazozungumza. Sema amen. Sema amen. Nyosha mkono wa kulia, mwambie Bwana Yesu, naomba unipe ufahamu na unisaidie. Dunia hii sielewi. Nipe ufahamu na unionyeshe eneo sahihi, iwe kwenye ndoto, iwe kwenye akili zangu. Nipe eneo sahihi matatizo yangu utakapoyamaliza. Sema amen. Yaani Mungu lazima akuelekeze wapi utaenda tatizo liishe. Kwa sababu kuna mengine yamejengwa kwa vioo, achana na hili banda. Ukiingia marumaru mwanzo mwisho, vioo kama vyote, IC za kutosha. Unaweza usijue Mungu wa kweli yuko wapi. Na wewe hujabahatika kuwa na karama ya neno la maarifa. Mungu alipokuwa ananiambia niwafundishe watu kuhusu ndoto, palikuwa pana shida, nilishindwa kufanya hivyo. Yaani wewe hata kama ukwenda shule, kwenye huduma hii lazima umiliki fedha. Sababu mimi mwenyewe Mungu amenipa neema ya fedha. Ndio maana unaona siombagi hela kumuona mtu. Wewe ukienda kwa mtu ukasikia anataka mpange foleni mtoe hela, huyo hana neema ya fedha, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ukimuomba Mungu anakubariki kupitia njia zingine. Waone watu alafu wakifanikiwa wazilete fedha. Ndio maana hata mzee wangu wa kiroho baba yangu Maboya alipokuwa amekuja anaangalia mambo hapa, akasema mwanangu, Mungu wa kweli akupe neema. Akasema nimeona kazi unayoifanya, Mungu akupe neema, sijapokea lawama. Oh, mwanao amenivua nguo, mwanao ameniomba milioni 1.
Kutatua tatizo, ameniomba 200,000 atatue tatizo langu. Mimi unanishtaki wepesi tu. Unaingia hata kwenye mtandao, mzee Maboya anapatikana wapi wiki hii? Ukiona tu wewe nenda kamwambia yule jamaa amenitapeli. Lakini akija mtu wa kutoka kwingine kwingine, yeye ni rahisi kukupiga wewe kwa sababu hana hofu ya Mungu na hana baba wa kiroho. Mimi mwenye baba wa kiroho una mahali pa kunishtaki. Ndio maana lazima tutunze CV. Mke wangu anajua tumekulia ile dini sisi kabla ya kuanza huduma yetu miaka hiyo. Tulikuwa hatujui hata kumwambia mtu toa sadaka. Mpaka kijana mmoja akaniambia, unawaua hawa waumini. Za kivipi? Akasema kila ibada ikiisha unawaambia waondoke. Kwa nini hamuombi sadaka? Ilikuwa kazi tunafanyia uwani ngomeni kwetu pale Mwanza. Nilikuwa tena nimepanga tu nyumba, hasa kule uwani ndio nafanya ibada, wanakuja wamama wa mtaani, tunapiga fire. Mwingine mama yule alikusanya watu wengi baada ya kufunguliwa macho. Alikuwa ni mtu wa kutarizi cherehani, macho yake akapofuka, alipigwa huko kwenye soko lao lile la biashara, akawa haoni kabisa. Hasa alipofika pale, ibada zetu tulikuwa tunafanya uwani pale, Mungu akanipa neema, tukashika maji, tukamshika uso na nini, tukaombaomba naye, akaenda nyumbani, hakuwa amefunguliwa. Na kesho yake akarudi, tukaendelea na maombi mengine. Usiku akaota anaona, usiku akaota ndoto, macho yake yanafunguka kwenye ndoto. Alipoamka asubuhi, akaona kwenye matundu ya bati ya misumari nje kumekuwa kweupe, akastuka, akamwamsha binti yake. Alikuwa anakwenda shule, akamwambia unajua mwanangu naona. Wakaanza kubishana ndani, hiyo si nguo, sina rangi hii, sina. Mtoto akaja kwenda shule akakimbia kuja kanisani nani nyumbani kwetu, akasema mama amefunguliwa. Sema amen. Yule mama alikuwa ni maarufu pale na anafanya biashara sokoni hiyo ya kutarizi, anauza hivi nini vitambaa kama hivyo, anatarizi maua juu, mapazia, sijui kitu gani na nini. Yule mama akaja jioni kwenye ibada. Sisi wenyewe tulivyosikia amepona tukawa tunataka asubuhi hiyo hiyo tukamuone. Yaani ndio mwanzo tulianza kujua Mungu anatutumia kwenye upako wa kuponya. Bwana asifiwe. Kama mwezi mmoja kanisa limeanza kuwa na watu kwa shuhuda za mtaani tu pale. Wakaja yule mama naye akasema naomba mniruhusu na mimi nikapime, kwa sababu shoga yangu hali iliyomtokea inashangaza watu. Tukamwambia nenda kapime. Alivyoenda akapiga simu akiwa kule kule na dokta kwamba amekutwa negative. Bwana asifiwe sana. Na sisi tukasema sifa na utukufu tunamrudishia nani? Yesu. Ndo kanisa lilianza kukua pale Mwanza. Sasa akaja yule kijana akasema, hawa watu mnahubiri wana nani, mnaambia waondoke. Alikuwa ni mchungaji mwinjilisti eneo fulani. Akasema muwe mnaomba sadaka, kwa sababu sadaka ni connection ya mtu na Mungu. Asipotoa akaondoka, kile chote ulichomuingizia adui anakichukua, kwa sababu hakina nguvu ya kushika madhabahuni. Alivyosema hivyo, na mimi nikasikia ile labda kweli. Basi tukawa tunajiimarisha. Yaani sasa kuja kuambia watu haya jamani, toeni sadaka, tunaona kama inatuumiza. Tukampanga yeye ndo akawa anakuja muda ule anasema anaombea, anasema haya njoo ibada imeisha, njooni mtoe sadaka. Ndio tukaanza kuzoea kuambia watu watoe nini? Sadaka. Tangu hapo Mungu akanifundisha vitu vingi, na ndio maana akabariki maisha yangu. Mimi nilikuwa mtoaji sana. Kuna wakati niligoma kutoa shilingi kadhaa eti ndio sadaka. Nilijipandisha nikasema, Mungu, siku sina, nitakuwa nahakikisha linakuwa deni kubwa naunganisha hata wiki mbili. Lazima, siwezi kutolea 1000, siwezi kutolea 2000. Sina maisha, lakini najiwekea limit kwamba wiki nzima napambana na issue zangu huku natafuta na sadaka, ili Jumapili nikiingia tu niizungumzie ile sadaka, mambo ya utajiri na heshima niliyoyasoma kwenye Biblia, alafu naiagiza ile sadaka. Ninapokwenda kuitoa, nikija kama hapa nikiitoa ile sadaka, ninaiacha pale, namwambia nimekuagiza, nataka utajiri ufunguke kwenye maisha yangu, mikono yangu ishike ihesabu fedha bila koma. Sadaka inazungumzaga hii sadaka. Wewe usitoetoe tu, umetoa tu, umefurahi uso umetoa tu. Lazima uanze kujisacrifice wewe mwenyewe, ujifanye sadaka. Huna tafuta. Kwa sababu shetani akitaka akushike, anashika kwanza namna yako ya kutoa, anaikamata. Alafu yeye ni baba wetu nini? Ni mshtaki. Ni baba wa uongo, alafu ndio mshtaki wetu. Anakimbia kwa Mungu, anamwambia usi unaona huyo uliyempa pumzi? Hiyo miguu ya nini sasa anazunguka zunguka huko? Hanaga hata hela. Huyo si uniachie nimtengue mara moja. Hey, hili baba si umeliona hey. Sasa muda wote inakaa inacheza bao tu.
Mke wake ndo anahangaika hangaika, si una nini nitengue nilipe tezi dume. Unakuta una. Ndio nikamwambia ile kauli iliniumiza siku ile Kariakoo. Napita ile mlemavu amekaa pale na naomba unisaidie. Mlemavu yuko chini pale. Nikamwambia sina. Akasema sasa kama unazurura kufanya nini? Si uje tukae wote hapa tusaidiwe wote. Nikaona nimedhalilika. Niko doro kweli, na iliniuma ile kauli kama miaka 4. Nikawa natafuta fedha kwa bidii. Mungu akupe neema upate fedha kwa bidii. Sema amen. Hey, yani lazima milango ifunguke. Maana humu duniani tunanyang'anyana nyang'anyana. Lakini mlango kwako ufunguke, maisha yawe mazuri. Bwana asifiwe sana. Hapa hatupeani nini? Uchawi, tunapeana maarifa. Na kwa Mungu ukienda pata maarifa. Pata maarifa. Unapewa maarifa, usiendelee kuwa kituko kwenye ukoo wenu. Familia yenyewe inapanuka, wewe umekaa hivyo tu. Lazima upanuke na wewe, ugrow. Unakuwa kijana lakini ukitembea namna hii kama mzee kwa sababu huna ramani. Alafu kuna wazee sasa hivi wana ramani, ukijai kama mteveda pale. Alafu kijana wa miaka 29, yani wewe unazurura tu unaonekana yani huna maisha, yani miaka inaenda inageuka. Sikiliza, Mungu ninayemtumikia akabadilishe upepo wako katika jina la Yesu. Yani kuna vitu lazima vichange. Mimi nikijiangalia hivi huwa naziona shuhuda. Kuna level imefika saa hii, tukifikia kwenye ratiba ya maombi binafsi, mimi huwaga siombi. Mlishaga niona ikifikiaga maombi binafsi naondoka. Kwa nini? Tangu tunaanza maombi hapa, mimi naombeaga watu na kanisa na watumishi kwa majina yao. Sema amen. Usiku nawaombea na watoto wangu wa kiroho kwa majina yao. Maombi haya ya kwangu siku zote yanazidi kurundikana tu, yanamzungumzia Raymond, yanamzungumzia Vedasto, yanamzungumzia nani, yanarundikanaga tu. Unafikiri shetani atayashika siku zote? Kuna siku yatafunguka na hautakuwa vile ulivyo. Sasa wewe umejipangaje kumiliki milioni 80? Umejipangaje? Lazima sahi akili yako uanze kuexpand. Ndio tunasema wasukuma kuexpand. Umenielewa? Uanze kutengeneza nini? Wigo. Kwa sababu mimi nilipotaka kubadilika, kuna style nilianza kujiweka. Na kuna marafiki nilianza kuangalia wa kuzungumza nao. Yaani kuna wakati nilikuwa siwezi kutaka rafiki ambaye hana ramani. Kila mkiwa naye anazungumzia vitu ambavyo mimi sivielewi, anazungumzia mademu, anazungumzia mademu nishagapita nao wengi sana long time ago kabla sijaoa. Sasa ukindeta kwenye hizo issue unakuwa naona kama hamnaga jambo geni. Ndio maana nikaamua kuoa mwanamke nini? Mmoja. Wengine wawe mabesti tu mnachekiana hivi, lakini lazima ujibadilishe. Alafu uamue kuwa mtu wa aina fulani. Unajua kuna kitu, kuna pakeji yako ya 2 milioni Mungu ameisubirisha kwa sababu ya akili yako mbovu. Kuna wakati Mungu hawezi kuruhusu fedha ije ishuke kwako, bado anaona kuna mizaha. Anakicheki Paulina anaona kama Mungu kuna 2 milioni ametutunza, lakini bado anaona kuna kajamaa kanazifukuzia na wewe bado umekaelewa. Bado umekaelewa. Yaani zikishuka unakata robo unakapatia eti kaanze maisha katengeneze. Kesho kanakutosa kanachukua demu mwingine. Hii kitu imewaumiza sana wanawake wengi. Wanawake wengi sana imewaumiza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu maombi yameshajaa, sadaka zako nazo zimezungumza, na mimi nimetamka kinabii, na wewe mwenyewe una juhudi, na bado una akili kubwa ya kumtafuta Mungu. Sasa kuna vitu vyako vimefurika sana eneo, lakini kuna kastaili kamoja tu Mungu anataka kale ukaondoe, ndo mzigo ushuke mwanangu. Serious. Na hii naisikia kabisa kutoka wapi? Juu. Mmenielewa vizuri? Na lazima uinue watoto wa kike na wa kiume. Ili wa kiume akitekwa kwa mwanaume wake, wa kike akitekwa kwa mwanaume, wa kiume anakusapoti. Wa kiume akitekwa kwa demu wake, wa kike anakusimamia. Lazima tutafute mwendelezo. Sijui mnanielewa ninavyosema? Lazima Mungu afanye kitu. Kuna vitu naviona hapa juu vimekwama kwa sababu kuna aina ya vitabia. Kuna aina ya vitabia vinaweza kuchelewesha aka kamzigo kudunda hapo, ukaendelea kuaminika kwenye kiwango cha chini. Sasa mkianza kuachilia, Mtu akikutibua sasa hivi, jioni cheka naye. Mtu akikutibua jioni, asubuhi mpe hai, mwanze mwenyewe. Unaenda level ya kiungu. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwanani mwa mpumbavu. Na usikubali jua likazama, una maombi yako ya mwezi mzima, eti kuna mtu bado amekuudhi moyoni. Huwezi kufanikiwa. Mungu sio mwanagojo. Kuna mzee mmoja alikuwa anashona viatu kwetu kula, anaitwa Mwanagojo. Leo sijui mnanielewa ninachokisema. Yaani kuna kiwango Mungu anatakiwa akuweke leo. Yaani unajua iko hivi. Kwa mfano, ukiwa huna hela unaweza kunyanyasika sana. Yaani mtu hataki kunyima chakula, unalala njaa. Akikunyima chakula unashinda njaa. Lakini unapokuwa na hela, akikunyima chakula inakuwaje? Unaenda kununua kingine, unapiga menyu ya kutosha zaidi ambayo ungekula kwake. Ndio maana wewe umenielewa mwanangu, lakini kale ka mtu kafute. Ule mzigo ushuke. Kuna vitu Bwana anataka aviruhusu. Unajua ninawaudhi watu hapa. Ninatengeneza. Asante Mzee Raymond. Hata hao mabinti ambao wamekuja, ubarikiwe sana mwana kwetu. Wewe utaeleweka sana awamu hii, lakini utulie. Sijui mnanielewa. Kuna vitu Mungu huwa anasubiri. Kwa mfano, unaona mke wangu huyu, yaani jinsi alivyo amenyenyekea, mafuta haya, anakuja anakaa na hudumu, anaondoka bila hata senti 5, anacheka tu, princess nisindikize Adamu, hivi nini. Mimi anaugusa moyo wangu, anazidi kunifurahisha. Alafu namuona hana mambo mengi, muda wote anawaza huduma. Paulina alikuja, Paulina ni binti mzuri, na ninaona anayazungumza, anapita kwenye engo zangu. Sijui mnanielewa. Hii kitu itamfanya aende mbali. Yaani tuna watu tunawataka. Ndio maana nasema hivi, kanisa mtakuwa shahidi. Siongeagi, nishavuka level ya kuongea vitu ambavyo havifanyiki. Kwa maana ninasikia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anaenda kuniinulia watu, hasa waliokanyaga hii madhabahu leo. Sitakubali waondoke bila mimi kuwapaka mafuta ya mafanikio. Nawaeleza kabisa, nitawapaka mafuta ya alafu na wewe kipime kiwango cha umaskini wako uliofika nao leo, ambao ndio utakomea leo leo. Kipime kiwango cha haka ka umaskini. Alafu kuna mtu hapa ulikuwa umeachwa, alafu ikawa inakuuma sana kuhusu pango la nyumba. Yaani huyu aliyekuacha muda wa kulipa pango ulikuwa umekaribia, alafu kakutosa. Sasa acha uanze kusikilizia, anaenda kukutafuta kwa gharama. Ninawaeleza wazi wazi. Ubarikiwe sana mama yangu. Mungu akutunze na akufanikishe katika njia zote. Bwana asifiwe sana. Nataka Mungu alifanye hili kanisa kuwa lenye watu wenye uwezo. Na vijana wangu hapa wako akina Zakaria, wako akina Gabriel, wakina Kipara, wakina Mwanginde, vijana wakina nani Franco nini, wakina Elvis nani au wakina nimemsahau huyu mwanangu nani. Hawa watoto nikichunga kanisa miaka 4 hawajamiliki vitu vya thamani, naweza kuwafukuza kanisani. Nawaambia kabisa, nitawafukuza. Alafu sasa hivi anzeni kutafuta leseni, hata kama zitakaa miaka 2 3, anzeni kutafuta leseni, pigeni picha nzuri, muwe mmetinda na nywele vizuri, kwa sababu sura hizi huwa zinabadilika. Sijui mnanielewa. Usikae kizoba. Kuna zari anaweza kubarikiwa muumini mmoja tu akasema nisijalinunua mimi, akasema namzawadia Pascali gari au namzawadia Zakaria gari. Utaanzaje utundu? Mabinti, nyinyi mna favor, mna kibali mbele za Mungu. Hata taifa lilikuwa likiyumba, Mungu anamtumia nabii anasema waambie wamama wawapeleke binti zao kuomboleza. Yaani mabinti wakilalamika, Mungu anapokea taarifa haraka, kwa sababu wana sauti nzuri za huzuni. Wana sauti nzuri za ushawishi, mpaka Mungu mwenyewe anasikia mabinti wanahuzunika. Bwana asifiwe sana. Unajua akihuzunika jamaa mpaka anaudhi, utafikiri spika waya umeachia sehemu moja.
Lakini akilalamika binti, unasikia kabisa wingu linabadilika. Watu wanaweza kuinua mikono wakaabudu, kumbe alikuwa analia. Bwana asifiwe sana. Yaani kijana, vita yangu mimi, bahati nzuri ninayesema hapa, mnajua neema ambayo Mungu ameachilia hata kwenye uzao wangu. Nilikuwa nikifundisha hivi, watoto wangu wanachukua. Wanaonekana kama washenzi tu utundu, lakini wanachukua. Yale maarifa wameanza kuya-apply. Na nikiwaita kuwabandika mikono mara kadhaa, nikifanya deliverance, wanakimbia na zile. Ile inawapa akili ufahamu. Kwa sababu hatuwezi kutamka. Mungu anajua kinachoendelea. Sasa ninachokuambia wewe tii, fanya. Bwana asifiwe sana. Halafu mtu asikutishe kwenye habari ya kutafuta role model wako. Tafuta role model wako. Kwa hiyo nina uhakika na hawa watoto ninaozungumza nao kwenye viti hivi. Sasa hivi wameonekana vile walivyo, lakini kesho yao hawatakuwa hivi walivyo. Ndio maana nimesema hata nyinyi ambao ni mara yenu ya kwanza, Mungu ataweka alama kwenye madhabahu hii ya kwamba hamtabaki vile mlivyo. Dunia imeumbwa kwa tamko, na mimi nimetamka mfanikiwe. Barikiwe sana mwanangu, Mungu akakuheshimishe. Lazima itatokea. Na wewe ndio utakuwa mwenye akili kwenu. Kwa sababu kuna watu waga wanazaliwa alafu wanatuliaga tu, wanasubiri kutamkiwa. Amen. Sasa wewe mwaka na mwaka unapita hujawahi kuambiwa neno zuri. Mtaani ndio unatukanwa. Majirani wanakuonaga una akili. Wale watu unaoingia nao mahusiano ndio kwanza nao wanakutukanaga hadi matusi mengine mazito. Wakati mnaachana pale, yani wanakuchambua kama karanga. Yaani wewe umetukanwa matusi mengi umeyabeba tu. Alafu na yeye anafanya kazi hapa. Yanafanya kazi. Kama mimi nilikumbuka tusi la yule mlemavu juzi. Inafanya kazi. Kwa hiyo lazima uipindue ile. Yaani unakuwa wa kwanza kwenye familia, alafu wewe unakuwa wa mwisho kwenye mafanikio. Na unakuwa haufanikiwi kabisa. Ndio maana siku ile kumetokea mzozo, niliwaambia wadogo zangu wote, nikamwambia mimi sio failure brother. Mimi I'm not failure brother. Mimi sio failure brother. Nina kitu ambacho kinaonekana sahihi. Na nimewatoa nyinyi wote, kila mtu amepita kwenye mikono yangu kufanikiwa. Wamefanikiwa whatever, hata kama kuna anayenizidi kiuchumi. Lakini wote wamepita. Kwa hiyo huyu mama amejua tangu tuko naye, ameona wanakuja hawana kitu wote. Naanza na huyu nampeleka hapa, huyu nampeleka hapa. Sijaokoka bado, na mimi mwanaharakati tu. Nacheza mishe zangu, sema amina. Lakini kakomaa nao kwenye umaskini. Ndio maana nakueleza wazi kwamba hapa ulipo wewe ni shule, unahitaji maarifa kidogo. Dunia inaendeshwa na maarifa. Dunia haiendeshwi na elimu. Wenye elimu wanaenda kukaa sehemu maalum, wanaishia kunywa pombe tu. Wanaishia kubeba wanawake. Lakini wewe ukipata maarifa hivyo havikufai kesho. Wewe utaanza maarifa, unawaza saa hii ufanye kitu fulani kinatokea. Bwana asifiwe sana. Sisi tusingekuwa hivi, Bishop Rani na pamoja na Mzee Veda, tusingekomana haya maombi. Watumishi wengi si walishaga jiweka, akifanikiwa kidogo anajiweka matawi. Hapa mnaombaga nyinyi tu, yeye hafiki. Mimi mwanzo mwisho najitakasa na nyie. Na kwa sababu gani? Haitakiwi level ya kujikweza. Ni lazima kuendelea kunyenyekea. Tunaomba wote hapa mwanzo mwisho. Kwa nini? Mungu nilimpatia kwenye maombi. Nikimwachia kwenye mafanikio itakuwa mbaya sana. Maandiko hapa yametufunulia yanasemaje? Huyu jamaa Asa alipokuwa amepata ugonjwa wa miguu kwenye mamlaka alikuwa na miaka 39. Sio, mnanielewa? Alafu ugonjwa ule yeye hakumjua Mungu tena, akawa anaenda kwa waganga. Na leo sasa hivi dunia imebadilika. Wanaoenda kwa Mungu ndio wanaofanikiwa. Zamani ilikuwa wanaoenda kwa waganga kwa sababu Mungu alikuwa hajafunuliwa kwa level hii. Ndio maana mambo yalikuwa magumu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna mtu yuko hapa na ni siri yake, aliwahi kuchukua nguo ya ndani ya mtu, limenirudia hili neno na linipitia tena. Aliwahi kuchukua nguo ya mtu ya ndani kwa interest zake. Najua hawezi kujitokeza, lakini Roho wa Mungu ananiambia uliwahi kuchukua nguo ya mtu ya ndani kufanya jambo fulani. Lile jambo linasimama sana saa hii linakuja. Ina maana kama linafunuliwa kwangu ni muda wa rehema.
Usiondoke kwenye madhabahu bila kulitubia. Inawezekana haya mafanikio yanataka kuja kwa wengi na kwako yaingie, lakini hako kachupi ulikochukua hako kachupi hako ukakanuia, pengine hata ulidanganywa, ulikuwa hujui dawa za kufanya. Lakini pia naonyeshwa na uliyemchukulia hajaathirika. Hako kachupi kafute kwenye ulimwengu wa roho, kafute kasikushikie baraka hizi. Kuna vitu Mungu anataka afanye. Sema amen. Na wewe kijana unayepiga masturbation, acha mara moja. Acha mara moja. Kuna kitu nakiona. Mungu kuna vitu anataka viruhusu, mmevishikilia wenyewe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu ninawakatia roho ya kupelekewa fedha kinyume na utaratibu, zinahamishwa. Yaani Mungu anataka azilete kwako, alafu zinaonekana zina mkondo wa kwenda usiofaa. Tengeneza ushirika wako. Mwambie Mungu, kila nitakachopata nitakutolea wewe. Weka ahadi hizo, fedha zako zitakuja. Sema amen. Sema tena amen. Yaani nataka nikwambie kuna neema kubwa Mungu anaenda kuruhusu 2025. Wewe saa hii usiwaze mambo unayoyapitia. Na ukikutana na mimi bahati nzuri kwenye ofisi yangu, ukanieleza shida unazopitia, nikizungumza na nikakupa maelekezo, utaenda hatua nyingine ya furaha. Amen. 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 Mwenye kale kanguo kandani kachome kiroho leo, futa hiyo taarifa, kwa sababu hata uliyemfanyia haikumsaidia, haikufanya vile ulivyotaka. Yesu mwenyewe alikuwa anaitwa Rabi, manake mwalimu. Alafu alikuwa anaitwa tabibu, manake daktari. Sasa wewe umejifanya kupigaga masaruti na kuhivi na kuonea watu na kuwagombanisha na wachukua rushwa na nini. Jamani, watoto wetu waelekezeni mambo ya Mungu. Sema amen. Msiwajengee hali za ugaidi. Msiwafundishe ugaidi. Hii ni dunia. Utamgaidia mtu alafu yatakushinda. Bahati nzuri hii nchi hainaga vita. Lakini nchi zenye vita unamweka rokapu mtu na wewe unaishi mtaani. Inakuwa shida. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ni maombi yangu na dua, Mungu akarejeshe maisha yako katika amani. Utafanikiwa. Lazima ufanikiwe. Hata kama utalima mchicha, hata kama utauza karanga, lakini leo nakutamkia baraka. Mbingu zifunguke na anga hilo liwe wazi kwa ajili ya kushusha baraka zako. Lakini uondoe roho mbaya na usifarakanishe watu. Amen. Biblia inazungumza kuhusu Asa, nimalize. Inasema huyu hakumtafuta Mungu wakati wa ugonjwa wa miguu, bali waganga. Asa akalala na babaze, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Maana yake alikuwa kwenye mamlaka. Sasa amepata shida. Bwana asifiwe sana. Lakini unaambiwa mpaka anaenda kuzikwa. Hapa kuna jinsi linavyoelezwa kaburi. Eti kaburi lililojazwa ilikuwa ni, anasema kaburi aliyojichimbia katika mji wa Daudi, wakamlaza juu katika kitanda kilichojazwa manukato na kila namna ya machanganyiko ya hao mafundi wa dawa. Mafundi wa dawa. Mafundi wa dawa. Sasa humu unakuta huyu kapewa dawa hii kwa Kalimanzira, kaenda kwa Onyango, kapewa nyingine, kaenda kwa nini, kapewa hii. Yaani umechanganya madawa mpaka wewe unakuwa fundi. Unakuwa mkemia mkuu. Yaani bingwa wa kumix. Sasa zile zina najis. Alafu jamaa amekufa tu, akaoza manukato kibao nini, lakini bado akaoza. Wamempamba kwamba alikuwa shefa, alikuwa mtu mkubwa, ugonjwa wa miguu umemmaliza. Na Mungu awaponye watu wanaoumwa miguu leo. Wewe unaye wakaga moto na nini, unasikia ukilaa inaleta shida. Ninaachilia upako leo. Mungu akufungue hiyo miguu uwe salama. Amen. Amen. Amen.
Niwape siri za mafanikio na siri za umaskini. Hiyo nitaendelea nayo siku ya Alhamisi ijayo. Nataka nije nitoe siri za mafanikio na siri za umaskini. Nitawapa, au Jumapili nitakuwa na kitu kingine, lakini nyinyi leo nataka niwapake mafuta. Sema amina. Unajua hakuna mtu handsome akatambulika kuwa handsome wa sura alafu akiwa hana hela akaendelea kuwa handsome. Yaani ma handsome siku hizi ni wenye hela. Huyu wa sura ni mzuri tu na inampendeza mama yake aliyemzaa. Sandra amecheka. Wa sura eti kijana ana sura nzuri, eti yuko kama hivi na nini na nini, na kueleza kabisa huyu atampendeza mama yake tu. Mimi nimeona jamaa kaja hapa handsome sana analia ameachwa. Nikamuuliza shughuli zako, akasema nisaidia fundi. Unakuwa handsome wa nini kama nisaidia fundi? Bora uwe na sura ngumu ionyeshe kazi. Sema amen. Hey, unatafuta uhandsome wa nini? Ndio maana tunataka tupige kazi, Mungu atupe maarifa ya kumiliki nini? Fedha. Habari ya sura achana nayo. Kwa sababu fedha ni sabuni ya nini? Ya roho, sio sura ya roho. Ni sabuni ya roho. Hizo sura waachie watu fulani. Bwana asifiwe sana. Sura waachie watu wengine. Wewe fedha iwe sabuni ya nini? Ya roho. Na wewe unayetaka kuoa, hakikisha tu Mungu anakupa neema ya mtu mtakaye elewana lugha. Na mwanaume Mungu akupe binti ambaye mtaelewana lugha. Binti Mungu akupe mwanaume ambaye mtaelewana nini? Lugha. Yaani upendo wenu udhihirike katika matamko. Wewe mkibishana bishana kila siku, ile inachomaga moyo, inaondoa nini? Makubaliano, mapatano na urafiki. Alafu hivi vitu baadaye vitawasumbua. Sema amen. Vitawasumbua. Kwa sababu kuna namna ambavyo muwe na lugha moja. Mkisema leo ni huduma, leo ni kanisa, ni kanisa. Leo ni biashara, ni biashara. Leo ni hiki, ni hiki. Kwa sababu vitu vingi vinafanyika katika muungano. Mtoto anazaliwaje? Si muungano. Kwenye unity kitu kinatokea. Kwenye furaha kitu kinatokea. Lakini kwenye separate, mme separate, huyu hamuelewi huyu, huyu hamuelewi huyu, huyu hamuelewi. Yaani haileti maana.